Safi kabisa. Kiongozi ambaye ni mwerevu mwenye maadili mema Raila Amolo Odinga ameweza kumshambulia naibu rais Rigathi Gachagua nyumbani kwake upande wa Nyandarua County, kipindi ambapo viongozi hao waliweza kupatana kwenye mazishi ya mpiganaji mmoja wa Mau Mau ambaye alikuwa anafahamika kama Brigadier John Kiboko. Kipindi hawa viongozi wawili waliweza kuhudhuria kwenye hafla hiyo, Bwana Raila Odinga aliweza kumsomea Bwana Rigathi Gachagua na kuweza kumwambia moja kwa moja kwamba sio eti kuweza kujiita kwamba yeye ni kijana wa Mau Mau kipindi ambapo hataki kusaidia wale watu ambao ni wa Mau Mau ambao waliweza kupigania mpaka uhuru wa taifa letu kuweza kupatikana, na kipindi ambapo wanahitaji msaada wakiwa hospitalini yeye anawalenga. Raila Amolo Odinga aliweza kumsomea Gachagua mengi na mengine zaidi ambayo ninataka niweze kukuelezea, niweze kukuchezea, uweze kusikiliza. Tafadhali kile ambacho nakuomba, andamana nami, piga subscription ili tuweze kusonga kwa utaratibu. Ukishakwisha piga subscription, tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kulike, alafu mtazamaji wangu ukisha like, tafadhali chukua sekunde nyingine uweze kushare video hii kuelekea kwa watu wengi. Tafadhali usije ukawanda ni kitu gani ambacho kiko nyuma yangu, ni extension ya kuweza kutafuta light. Unaweza kuona kwa sababu ni majira ya jioni. Deputy President Rigathi Gachagua and former Prime Minister Raila Odinga confronted each other at the burial ceremony of freedom fighter Brigadier John Kiboko at his Ngorika home in Ol Kalou, Nyandarua County, escalating the tension between the two leaders. Viongozi hao wawili wameweza kupatana kwa mara ya kwanza ama kwa mara ya kwanza tangia maandamano ya duru ya pili yalipoweza kusitishwa. Umeweza kuona waliweza kupatana nyumbani mwa Freedom Fighter ambaye aliweza kufariki. Na unajua kwamba Raila ni mmoja wa viongozi ambao waliweza kupigania uhuru wa taifa hili kuweza kupatikana, na hivyo basi hangeweza kukosekana kwenye mazishi hayo. Upande mwingine, Rigathi Gachagua amekuwa akisema kwamba yeye ni kiongozi wa Mau Mau, lakini kwa vitendo hatujawahi muona, na hivyo basi ilikuwa ni sharti aweze kufika kwenye mazishi hayo kipindi ambapo William Samoei Ruto alikuwa upande wa Kisii. Umeweza kuona Bwana Raila Odinga aliweza kumshambulia Rigathi Gachagua moja kwa moja na akaweza kumwambia kwamba mazungumzo ambayo yanaendelea bipartisan, weka mdomo kando. Umeweza kuona during the Friday event, Raila, the Azimio party leader, refuted allegation propagated by Gachagua that he secretly met President William Samoei Ruto in Mombasa and hatched a deal that locked out other opposition co-principals, specifically Kalonzo Musyoka, Wiper's party leader and the former vice president. Tumeweza kuona kuna maneno ambayo yamekuwa yakitembea kwenye mitandao ya kijamii kipindi ambapo Raila ambaye alikuwa upande wa United Kingdom kwenye ziara yake, ambapo Bwana Gachagua aliweza kusema kwamba Raila aliweza kumsaliti Kalonzo Musyoka, yeye akaenda wakafanya deal na Ruto akaweza kumpea mgao wake. Umeweza kuona kitu ambacho Raila Odinga ameweza kukitupilia mbali na akaweza kumwambia kwamba ukiendelea hivyo utaweza kuleta mgawanyiko ndani ya mrengo wangu. Umeweza kuona Gachagua's outbursts according to Raila were being guided by an underlying fear of the ongoing bipartisan talks overseen by the National Dialogue Team Committee. Raila ameweza kusema kwamba mazungumzo ya Bwana Gachagua kuhusiana kwamba eti waliweza kuunda deal na Bwana Rais William Samoei Ruto, eti kwamba Raila Odinga aweze kupewa kazi na wakaweza kumruka Kalonzo Musyoka. Bwana Raila anasema kwamba maneno haya yalikuwa yameweza kujadiliwa na Bwana William Samoei Ruto naye Gachagua ili wakizungumza yale mazungumzo ya bipartisan yaweze kusambaratika, kwa sababu wamekwisha ogopa kwamba Azimio wameweza kuleta issues ambazo ni legit kabisa. He thus warned that the speculations created by Gachagua could easily fuel controversy and sow a seed of discord within the Azimio la Umoja One Kenya coalition. Bwana Raila Odinga aliweza kumwambia nayo moja kwa moja, ukiendelea kusema eti kwamba tuliweza kupatana na Bwana William Samoei Ruto akaweza kunipea kazi, haya maneno yako huenda yakaweza kusababisha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao upo imara kabisa kuweza kupiga utawala wa Bwana Ruto. Sasa utaweza kufanya muungano huu uweze kufanya nini? Uweze kutawanyika. Umeweza kuona.
Bwana Raila Odinga aliweza kumwambia vizuri kabisa, leave Kalonzo and Kimani Ichung'wah to talk. You, Ruto and I should stay out of the ongoing talks. There is nothing wrong with engaging in talks. Raila aliweza kumwambia Gachagua, alimwambia wewe, mimi pamoja na Ruto tukae kando, wale wanazungumza tuwaachie nafasi. Ndio nashangaa Gachagua anapiga mdomo eti kwamba Raila Odinga aliweza kupewa kazi ya nini? Azimio settled on Kalonzo while Kenya Kwanza, the ruling coalition, chose Kimani Ichung'wah, the Kikuyu MP and the National Assembly leader of the majority, to lead the talks. Umeweza kuona mtazamaji wangu, viongozi hawa waliweza kuambiana moja kwa moja, wewe fanyaje, chunga laini yako. Kitu ambacho tunataka ni uchunge laini yako, uachane na mazungumzo yaweze kuendelea mbele. Hakuna kitu ambacho unasema oh, tulienda tukapatana na Bwana Ruto. Wewe achana na mazungumzo yaendelee. Ukiendelea hivyo utaweza kufanya muungano wangu wa Kenya wa Azimio la Umoja wa Kenya kwa radhi uweze kusambaratika. Hii hapa ni hotuba yake Raila Amolo Odinga akimsomea moja kwa moja Bwana Rigathi Gachagua upande wa Nyandarua County kipindi ambapo walikuwa kwenye mazishi.
Sasa Riggy G, hakuna ubaya ya watu kuzungumza, wacha watu wazungumze. Hata kama wewe hutaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu. Na tena mimi nataka kukwambia usiwe na wasiwasi. Sisi hatutaki nusu mkate.
Kabisa.
Mkate gani? Nusu mkate gani? Mimi sitaki waziri mkuu. Yale yote mimi nishakuwa. Mimi sina haja.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe kaa polepole, usiseme ati oh, sisi hatutaki, wanataka mtu mkati, ameongea na Ruto. Nini? Mimi nilikutana na Ruto lini? Mimi ninasema yale tuko na maneno swala nyeti nataka yatatuliwe.
Kabisa.
Na hata hao watu ukiwauliza watakwambia wewe.
Kabisa.
Tulipokuwa tunaongea na wao wakati wa BBI, alikuwa anasema one man, one vote, one shilling.
One vote, one shilling.
Na hiyo utakuuliza hao watu Wakenya wazungumze wajulikane. Wengine wanasema one man, one kilometer na kadhalika. Lakini tutapata suluhu hapo katikati. Tukiwa pamoja kama Wakenya wazalendo, tutaweza kutatua shida zetu. Ile kitu ambayo tuwache, polisi waache kupiga watu wetu na risasi.
Yes.
Hiyo unaumiza maisha ya mtu ambaye ni Mkenya kama wewe. Kenya ni sisi sote pamoja.
Kabisa.
Kama tungeungana pamoja kama Wakenya, uhuru haingepatikana.
Kabisa.
Jaramogi alisema Jomo Kenyatta and all those detained with him were and are the true leaders. And without Kenyatta, there will be no freedom in Kenya. Jaramogi alikuwa Mjaluo, Kenyatta ni Mkikuyu.
Kabisa. Wakaungana.
Wajaluo na Wakikuyu walikuja pamoja kuleta uhuru, ndugu yangu.
Kabisa.
Kwa hivyo ubaguzi ya kikabila ambayo mnajaribu kuleta hapa, mwache hiyo. Kenya ni moja, sisi sote ni Wakenya, na ukifanya pamoja Kenya itainuka. Na hiyo ndio hao jamaa walikuwa wanapigania.
Umesikia mtazamaji wangu, baba ameweza kuongea maneno ya busara. Anamwambia Gachagua, hata kama hutaki kusikiliza maneno yangu siku ya leo lazima uyasikilize. Akamwambia Kenya sio ya ukabila, Kenya ni ya kabila zote. Umeweza kuona mtazamaji wangu, sio eti kwamba oh, kuna shares sijui nini sijui nini. Akamwambia Kenya ni ya watu wote. Mazungumzo ya bipartisan wacha yazungumzwe. Sisi maneno ambayo unasema eti kwamba mimi na Bwana Ruto tuliweza kupatana, mimi nikapewa kazi, hakuna pahala ambapo tuliweza kupatana. Umeweza kuona Gachagua kipindi ambapo alikuwa anazungumza aliweza kusema kwamba eti anaogopa Raila Odinga. Umeweza kuona? Ndio hii anaogopa Raila Odinga. Gachagua aliweza kusema kwamba anaogopa Raila Odinga. Ndio hii speech yake hapa hivi.
And it's good I tell you today because you are here and you have raised the matter. We fear you.
Sikia, anaogopa baba.
The reason, ulikuja ukapata na mtoto wetu Kenya, Uhuru Kenyatta alikuwa mtu mzuri, alitupenda, alitufanyia kazi. Mliposhikana na yeye akageuka. Akija kwako alikuwa anacheka, akija hapa ako na makasiriko, tukakuwa na wasiwasi. That is the reason, and I must tell you that is why tukisikia mambo ya salamu tunakuwa na uoga.
Mimi mwenyewe Uhuru Kenyatta, I was his personal assistant. He was my best buddy. Tulikuwa tunakula pamoja, tunakunywa pamoja, anatembea kwangu, natembea kwake, watoto wetu walikuwa marafiki, mabibi zetu walikuwa marafiki. Aliposhikana na wewe akanigeuka mimi, anataka kunifunga. That is why we fear. I must tell you today because nitiwe. That is why when Uhuru Kenyatta before ashikana na wewe alikuwa anaenda kanisani kila Jumapili. Mliposhikana hakwenda kanisani tena.
Wacha nisiendelee kusikiliza vitu za huyu Gachagua anazungumza hapa hivi, utaweza kuta hata nimeweza kumtusi bure. Sasa hii ni vitu gani anaongea? Huyu ni kiongozi wa taifa sasa. Huyu ni kiongozi wa taifa yule ambaye sasa ni namba 2 mwenye anaeneza ukabila kabisa hapa nchini. Badala aweze kusema kwamba tumeweza kufanya kazi fulani, yeye kazi yake ni kuendelea kueneza chuki. Mweza kusikia mtazamaji wangu? Eti kwamba anaogopa baba. Of course lazima aweze kuogopa baba kwa sababu yeye ndiye aliweza kutuletea uhuru hapa nchini. Unaweza kuona kama si baba kuweza kupigania uhuru, uhuru haungeweza kupatikana hapa nchini. Kitu ambacho ni cha muhimu zaidi, Bwana Raila Odinga aliweza kumwambia Gachagua waache ukabila. Kenya ni ya kabila zote, si ya kabila moja. And in fact kitu hichi ambacho baba alikuwa anazungumza ni kitu fulani ambacho nataka nikuchezea hapa, ambacho Gachagua aliweza kusema kwamba Kenya, unajua amekuwa akirudia hii kitu eti kwamba Kenya iko na wenyewe, Kenya iko na shares za wenyewe. Hivyo basi akaweza kuambia Wamaasai eti kwamba chama cha UDA kitafungulia shares kuanzia 2026, waanze kukata shares. Hivyo sasa hivi wataendelea kusava. Umeweza kuelewa kile ambacho tunamaanisha kwamba serikali hii ni ya kabila mbili, zote zinapewa kazi, lakini akaweza kuambia Wamaasai kwamba 2026 wanafungulia shares. Sikiliza.
Na mimi nimwambie nyinyi, mnajua rais anapenda nyinyi. Hata mimi kwa sababu ya mizizi yangu hapa, tukigawa serikali na mnajua shares yenu ni kidogo, nikafunga macho. Mimi ndio nilifunga macho. Rais alitaka kusaidia nyinyi na mimi nikafunga macho kwa sababu nimetoka hapa. Mmepewa kazi mingi sana, imepita shares yenu maradufu, lakini hii shares tunafungua 2026, tunafungua shares. Mkate shares za kutosha kwa serikali ya William Ruto. Mtakata shares, mchukue zile shares mnataka katika serikali ya William Ruto. Rais.
Umesikia? Kwa hivyo Kenya ni kampuni ya mtu. Unasikia Gachagua anazidi kuambia watu kwamba kateni shares. Na ndicho hichi kitu ambacho baba alikuwa anazungumza kipindi ambapo Gachagua naye Raila waliweza kupatana upande wa NYANDARUA, upande wa Olkalou kwenye mazishi ya mpiganaji wa Mau Mau. Umeweza kuona mtazamaji wangu, aliweza kumwambia kwamba Kenya sio ya kabila moja au kabila mbili, Kenya ni ya watu wote. Na ndio maana Kenyatta na Jaramogi wakaweza kupatana pamoja, wakaweza kuleta kitu ambacho kilikuwa ni amani hapa nchini. Je, wazo lako ni lipi mtazamaji wangu, baada ya viongozi hao wawili kuweza kupatana kwenye mazishi upande wa NYANDARUA County, wakaweza kusomeana vipropa jinsi ambavyo umeweza kusikia? Je, wazo lako ni lipi? Usicheze mbali na rejea mengi zaidi.